Karibu sana katika chaneli hii ya Lodness Enterprises, chaneli ambayo inawasaidia wajasiriamali kuwajengea uwezo wa kutengeneza bidhaa zao. Siku ya leo tunaenda kuona mwanzo mwisho kuhusiana na utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa. Msikilizaji, kama hujasubscribe ni kuombe usubscribe ili tuwe pamoja na usipitwe na masomo mengine ambayo tunayaleta humu. Kwanza kabisa tuna kitabu cha Miliki Kiwanda Chako kama kinavyoonekana katika display. Tumekuandikia humo zaidi ya bidhaa 20, utengenezaji pamoja na malighafi zote na vipimo pia. Kukipata utatutext WhatsApp kupitia hizo namba za 0783500971. Lakini pia kama unahitaji mafunzo zaidi, vile vile tutext kupitia hizo namba, tutakupa mwongozo na utaratibu mzuri. Karibu sana Lodness Enterprises, subscribe tuwe pamoja. Msikilizaji, hatua ya kwanza kabisa lazima uvae vifaa kinga kama anavyoonekana katika video hii: maski, miwani, gloves pamoja na mabuti ni muhimu sana. Kisha utachukua chumvi au sodium chloride utamimina katika jaba tupu. Uwe na jaba, lakini pia uwe na mti wa kukorogea, uwe na maji yako umeyapima pembeni, uwe na malighafi zako zote umeziweka sehemu moja kama yapo zinavyoonekana, ili unapozalisha usipate taabu ya kwenda kuchukua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Unapoanza uzalishaji, basi usisogee katika eneo la uzalishaji mwanzo mpaka mwisho wa kumaliza kukoroga sabuni yako. Baada ya kumimina chumvi au sodium chloride, tunamimina silesi, na silesi pia msikilizaji ina majina mengine kama ungarol, lakini pia inafahamika kwa jina la Texapon. Kwa hiyo tunachanganya Texapon pamoja na chumvi, kisha tunaanza kukoroga pamoja bila kutia maji wala kuweka kitu kingine chochote mule. Msikilizaji, ukihitaji kipimo au vipimo vya maji kiasi gani, silesi kiasi gani, chumvi kiasi gani na malighafi zingine, utachukua kitabu chetu cha Miliki Kiwanda Chako au utaingia kwenye madarasa yetu ya WhatsApp kupitia hizo namba za 0783500971. Hii hapa ni zaidi ya ajira msikilizaji, yamkini hauna kitu cha kufanya cha kukuingizia kipato. Sisi kama Lodness tunaamini katika ujasiriamali. Unaweza ukajifunza na ukajua kutengeneza, kisha ukaingiza bidhaa zako sokoni na ukapata matokeo mazuri, ukajikimu wewe, familia yako, kipato chako na mambo mengine yakaenda vizuri. Kwa msikilizaji, hapa ninakoroga chumvi pamoja na silesi. Baada ya kuona kwamba zimeshikamana vizuri, ninatia maji jagi moja. Baada ya kutia maji jagi moja, ninaendelea na ukorogaji kama kawaida. Na msikilizaji, kumbuka kwamba ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kulia kwenda kushoto, basi iwe mwanzo mpaka mwisho kulia kwenda kushoto. Isifike mahali ukaamua kubadili uelekeo. Hapana, unaweza ukatoa matokeo ambayo si mazuri katika bidhaa yako. Na msikilizaji, kumbuka kwamba sio lazima uwe na mitambo au umeme au jengo kubwa ndipo uanze ujasiriamali. Unaweza ukaanza na jaba, mti wa kukorogea, malighafi. Malighafi hizi nimenunua shilingi 25,000. Kwa hiyo bei haitofautiani sana katika mikoa yote. Wastani ni 25,000, 23, 26 kizidi sana. Lakini 25 ni bei ya wastani katika mikoa yote. Kwa hiyo unaweza ukaanza na mtaji wa 25,000 ukazalisha sabuni yako. Baada ya kukoroga hapa ninaongeza maji vizuri kabisa, ninaendelea na ukorogaji kama kawaida. Msikilizaji, kama una changamoto yoyote, namba zetu za WhatsApp hizo hapo zinapita kwenye display, unaweza ukachukua zeni tukashare changamoto mbalimbali, au kama unahitaji mafunzo pia unaweza ukatutext WhatsApp, hizo umependa kitabu cha Miliki Kiwanda Chako kwa ajili ya kujifunza hizo bidhaa zaidi ya 20, lakini ndani ya hizo bidhaa pia kuna hii sabuni ya maji ambayo tunaitengeneza. Tunakukaribisha sana tujifunze pamoja ujasiriamali, lakini pia tuweze kujiajiri. Msikilizaji, baada ya kukoroga ninaanza kuapply. Hii hapa naweka ni sodium benzoate kwa ajili ya kutunza bidhaa yangu isiharibike na ikae muda mrefu zaidi, ili kwamba hata kama ikitokea imekaa miezi 6 na sijapata mteja, basi bidhaa yangu isiharibike, isioze au isipauke rangi. Kwa hiyo baada ya hapo pia ninatia glycerin ili kwamba mteja wangu anapotumia bidhaa yangu isimwache akiwa amepauka. Tunafahamu kwamba bidhaa nyingi au sabuni nyingi ambazo hazina glycerin ukitumia mikono inakakamaa au mikono inapauka. Lakini kama mfano sabuni yangu ambayo nai-apply glycerin, so nina uhakika kwamba hata mteja wangu akioshea vyombo, kama ni special kwa ajili ya vyombo au kafulia nguo, baada ya kumaliza mikono yake tabaki kuwa vizuri kabisa na hali ya unyevu unyevu. Lakini pia kuna perfume, hiyo hapo ninaiweka perfume. Tafuta perfume nzuri ambayo inanukia, ambayo inamvutia mteja. Kumbuka mteja anaangalia vitu vikubwa vitatu kwenye sabuni. Cha kwanza ni uzito, cha pili ni manukato, yani ile perfume ambayo unaweka. Lakini cha tatu na cha mwisho ni povu ambalo linaenda kutakatisha nguo. Na hivyo vitu vinatokana na ingredients au viambata ambavyo umevitumia wakati wa uzalishaji wa bidhaa yako ya sabuni. Ndio maana huwa nasisitiza sana tuingie madarasa ya WhatsApp tujifunze, ili unapoingia mtaani kupeleka bidhaa yako upeleke bidhaa ambayo ina uhakika. Baada ya hapo, msikilizaji, ninachukua ndoo nyingine pembeni, ninaweka maji lita kadhaa, lakini pia ninaweka hii hapa inaitwa soda light au magadi soda kwa jina lingine, lakini pia wengine wanapenda kuita sodium carbonate. Yes, ninaitia hapo kwenye maji. Ukitaka kujua idadi ya hizo lita, nimekuambia ingia madarasa yetu ili uweze kujifunza zaidi. Ninakoroga vizuri kabisa. Baada ya kuona kwamba imeyeyuka katikati ya maji, ninafungua hii hapa inaitwa sulfonic acid, na hii hapa ni acid na ni kali sana, ndio maana unaona kwamba tumevaa vifaa kinga, tumevaa maski, tumevaa miwani, tumevaa gloves kwa ajili ya tahadhari. Kwa lolote linaweza likatokea, utakuwa umejikinga. Unaona reaction imetokea hapo, kuna povu jingi sana na maji tumeweka kidogo tu kama lita 2.5, lakini povu limejaa mpaka juu. Kwa hiyo ukiwa unatengeneza hii hapa pembeni, basi zingatia sana chombo kiwe kikubwa kuliko idadi ya maji. Hata maji yasifikie katikati ya kile chombo. Baada ya hapo, msikilizaji, ninarudi kwenye ule mkorogo wa awali, ule mkorogo mkubwa kabisa, na ninaendelea na ukorogaji kama kawaida. Baada ya kurudi kwenye huu mkorogo, ninachukua huu mkorogo B ambao una sulfonic pamoja na soda ash, ninaurejesha pamoja au ninaujumuisha pamoja. Mkorogo wangu unarudi kuwa mmoja tena. Na kwa nini nimefanya hivi? Nafanya hivi ili kwamba kuepuka changamoto zingine, labda kwa sabuni kukatika au sabuni kujigawa, sabuni kutokuwa na mapovu. Ukitumia formula hii, amini kwamba utatengeneza bidhaa nzuri ambayo itafanya vizuri sokoni, itakuwa nzito, itakuwa ina povu, itakuwa ina manukato mazuri na itakuwa haiishi mapema pia. Utakuwa unatumia kidogo kwa matokeo makubwa na bora zaidi. Kwa msikilizaji, mpaka hapo tuko katika hatua za mwisho. Tutaweka yale maji ambayo yalikuwa yamesalia ili kutumia zile lita, kutimia zile lita ambazo tulikuwa tunakusudia kulingana na vipimo vyetu vya siku ya leo. Kwa msikilizaji, nichukue nafasi hii kukuambia kwamba sabuni ya maji huwa inatengenezwa hivi, na hapa tumekamilisha lita zote ambazo zinahitajika za maji. Kinachofuata hapa utaangalia rangi. Rangi huwa napenda kuweka mwishoni kabisa. Baada ya sabuni yangu kupoa yale masaa 3 mpaka 4, sabuni yangu ikitulia ndipo nita apply rangi. Rangi unaweza kaangalia rangi yoyote ile ambayo unaipenda, sio lazima iwe blue, japo mimi napenda kutumia hiyo blue. Kwa msikilizaji, nikualike sana kwenye madarasa uweze kujifunza, upate elimu ili ufanye kazi.